Mbona umevaa nguo kwa haraka hivyo? Unaenda wapi? Usiniambie kwamba unaenda kuonana na Oscar ama anakuja hapa.
Hapana. Kwa Oscar tena shangazwa wakati nimekuambia kwamba tumegombana. Nimepokea simu kutoka kwa Maria. Alikuwa analia. Sijui ana tatizo gani. Ameniambia yuko kituo cha daladala. Nataka nikamuone.
Yupo katika kituo cha daladala? Anafanya nini kituo cha daladala usiku huu? Au ameshavurugana na bosi wake? Kwa sababu bosi mwenyewe kichefuchefu. Unafikiri kweli kutakuwa na amani hapo? Nadhani anaweza kuwa hana mahali pa kulala, na ndio maana amekumbuka namba yako na kuweza kukupigia. Kwa nini asikupigie siku zote? Maana yake changamoto yake ni kubwa. Hebu nenda kamwangalie, lakini sioni usalama hapo.
Hata mimi sioni usalama hapo. Lakini ninashangaa, kwa nini usiku? Kwa nini mtu asubiri nyakati zote ziweze kupita, mchana wote upite, uje umfukuze mtu usiku? Na mtu yule ni mgeni, atarudije kwao? Yaani ina maana mama hakufikiria hilo? Ina maana anaweza kuwa na roho mbaya kiasi hiko.
Nadhani wewe humjui vizuri yule mwanamke, japo umekaa naye sana. Anaweza kufanya kitu chochote kile. Hana roho yule. Anachojali ni kitu ambacho kina manufaa kwake na watu ambao anataka kuwalinda yeye, lakini watu ambao hana muda nao ndo hivyo tena, atawafanyia vimbwanga vyote. Mimi nakwambia utakuja kuniambia yeye ndo amemfukuza usiku wa manane, na ukute hata hakuna hata senti 5 ambayo amempa, kwa sababu angekuwa na pesa asingekupigia, angeenda nyumbani kwao. Mabasi si yako ya kwenda mikoani usiku.
Shangazi, kinachonishangaza mimi ni mtu anakusaidia. Maria anafanya kazi na wakati mwingine alikuwa hata hapati muda wa kupumzika. Anamtumia mtoto watu kama punda. Alafu unakuja kumfukuza usiku. Hiyo ni hali gani? Ni kukosa ubinadamu. Na kwa kweli kunanishangaza mimi sana. Lakini hebu ngoja kwanza nimuwahi, au shangazi tunaenda wote?
We muwai bwana, mimi nitabaki hapa na kuwasubiri wauni wasije wakamuwai, na yule alivyokuwa mshamba wakambeba juu juu na kwenda kumweka kinyumba, wakamtundika mimba na mwishowe wakamfukuza pia. Hebu nenda kamsikilize huyo mtoto mpaka amekupigia simu, maana yake ana changamoto kubwa. Ila Lonora ni mtu mbaya sana, yaani sijui kwa nini kaka yangu aoni hilo.
Sawa shangazi, basi ngoja mimi nimuwahi.
Asante mpenzi wangu kwa kunifikisha nyumbani. Nadhani sasa ukapumzike, umechoka na siku ya leo ilikuwa ndefu sana.
Lakini si unajua moyo wangu uko na wewe. Kiukweli nikikuangalia najiuliza usiku nitapataje usingizi, kwa sababu sitokuona katika mboni ya macho yangu. Utakuwa mbali kabisa na mimi, lakini naamini kiroho utakuwa na mimi mpenzi. Yaani toka nimeanza kukuzoea najisikia yani sitaki kuondoka karibu na wewe kabisa. Nadhani hata wewe kwako inakuwa hivyo. Najiuliza hivi, kwa nini tusifikirie swala la kuishi pamoja?
Oscar, ndo umefikia huko mpenzi? Yaani nimekukoroga kwa mapenzi kiasi hicho mpaka unataka tuhamie tuishi pamoja? Unajua wazazi wangu hawawezi kukubaliana na hilo kwa sasa, mpaka niweze kuolewa na posa iweze kuletwa nyumbani. Mama yangu ananiamini sana, lakini hata baba yangu japo tunagombana. Kwa hiyo siwezi kufanya jambo hilo. Kuishi pamoja? Hapana, mimi nimetoka katika familia ya watu wanaojali sana. Nadhani unanielewa mpenzi. Mimi nadhani mapenzi yetu yatakapofikia huko, basi ukishafahamika nyumbani, hayo tunaweza kuyafanya.
Sikumaanisha kwa ubaya, sikumaanisha kama kijana wa mtaani. Nilichokuwa namaanisha ni ili kuweza kuuridhisha moyo wangu, niweze kukuona kila wakati, nikuona ukiwa umepita huku umepita huku. Mama, unajua we ni mrembo, na kwa kweli unapokuwa mahali unavutia kweli kweli. Helen, nataka uelewe moyo wangu, na huko unakozungumzia tutafika, kwa wazazi tutafika, na sitaogopa chochote. Najipanga kwanza kama mwanaume, ili nitakapokuja kwa baba yako, namjua tena baba yako alivyokuwa mkali, niweze kujisimamia kama mwanaume.
Nimekuelewa mpenzi, wala usijali. Na mimi nilikuwa na kuchallenge tu nione malengo yako ni yapi kwangu. Naona una malengo mazuri na mimi, na kwa kweli Oscar, hata wewe ni kijana mtanashati. Mwanamke yeyote atakaye kuona, yani atazimika na wewe kama mimi Helen ninavyozimika na wewe. Kiukweli nakupenda sana na nitahakikisha kwamba mapenzi yetu yanafika mbali. Tena nitakusapoti pale inapowezekana mpenzi wangu. Kwa hiyo usijali, wakati ukifika Tutakuwa tumejipanga vizuri.
Hey, hey, hey. Yaani kumbe ni kweli wako katika mapenzi. Angalia namna ambavyo wanavyobusiana, si wataondoka na meno. Mbona amebusu kwa muda mrefu hivyo? Ni nini wanachotafutana? Hey, Helen ameangukia kwa jambanani. Hey, huyu kaka anamdanganya. Kuona nafasi uti kama tapeli wa mjini. Jamani, hey, Helen jamani. Ubosi wote uzuri wote amekuja kung'ang'ania kwa kijana bandubandu. Ha, yani huu mbeni exclusive, lakini sina mtu wa kumwambia wala wa kumpa. Na bora nikae nao, tafukuzwa kazi bure. Nyie simwachiane jamani, natamani nipige kelele. Mwangalie na yule na Helen alivyokuwa na vitako vigumu kama Scholes. Yanoma. Lakini hata wajiendana. Nachanganyikiwa, sijui niseme lipi.
Mpenzi, nikuache ukachukue Uber ukapate kwenda nyumbani, na nikutakia usiku mwema lazizi wangu. Unajua tukikaa hapa tunaweza kukumbatiana hata usiku mzima bila hata kuchoka, na kesho tunahitajika twende kazini. Si unamwona mzee namna alivyochanganyikiwa? Asije akatuletee mambo ya ajabu na mtu asije akatoka huku ndani akatukuta hapa.
Sawa mpenzi, Oscar nakupenda sana. Wewe ni mwanamke pekee katika moyo wangu. Ingia basi ndani niweze kuwa na amani.
Mama, mbona unakuja kwa kishindo kama vile umeona mwizi? Kuna nini? Kuna usalama huku nyumbani? Ninaonekana kama nimekimbia kwenye vita. Si unaniuliza maswali ya ujinga. Josephat, una kazi ya kuzurura hapa nyumbani siku nzima. Niambie umefanya kitu gani zaidi ya kuzurura, na umekuja na nini? Mikono mitupu. Sasa kwa taarifa yako, kama ulikuwa umezoea kufanyiwa kila kitu na unafika unakula, wacha niwaambie, mfanyakazi hapa ndani hayupo. Mfanyakazi hayupo? Maria ameenda wapi? Si anakupoga hapa nyumbani kila wakati? Au mama tena ndo umeanza kuweka sheria zako? Haruhusiwi kupika, haruhusiwi kutupa chakula. Eh? Kwani mama unatakaje? Huku nyumbani umepageuza kama uwanja wa vita. Eh? Nimemfukuza kutokana na utovu wa nidhamu. Siwezi kukaa na mtu ambaye analala huku ndani kutwa kucha. Nani ni nani hapa? Nani aliyemwajiri mwenzake? Alikuja kulala hapa. Anasema anaumwa. Hapa ni hospitali. Hapa ni hospitali. Si angeenda hospitali huko akatibiwe? Yaani anasubiri mimi niweze kumpatia pesa kutoka katika mifuko yangu aweze kwenda hospitali. Eh? Halafu ni mfanyakazi nakaa naye wa nini? Watu wako wengi wanatafuta kazi. Siwezi kukaa na mzigo mimi hapa ndani. Lakini mama, si ungeweza kumsikiliza, labda kweli anaumwa. Mama, Maria amekutumikia kwa miaka 3. Hajawahi kuumwa hata siku moja. Amekwambia kwa sasa anaumwa. Mama, kwani umeshindwa kumsikiliza? Si binadamu? Ametoka mtoto wa watu. Kwanza umemfukuza nyakati gani? Mimi si nimemwacha Maria hapa nyumbani. Labda amepata matatizo huko aliko, au amezidiwa ukasikia amekufa. Kwani akifa mimi napata hasara gani? Na huku ndani ni sehemu ya kufugia maiti. Hapa ni mochwari. Usije ukaniletea upumbavu Jose. Hakuna mtu ambaye atakayefanya maamuzi katika nyumba yangu. Mimi ni mama katika hii familia. Nitaendesha hii familia vile ninavyotaka mimi. Siwezi kumlipa mtu ambaye anakuja kulala hapa nyumbani eti namlipa pesa. Afanyie kitu gani? Kama anaumwa arudi nyumbani kwao, nitafute mfanyakazi mwingine. Sasa kuanzia sasa hivi hakuna mtu wa kuweza kuwapikia wala kuwaandalia chochote. Mimi sitofanya hiyo kazi. Na wewe kwa sababu huna kazi maalum itakubidi ufanye. Unajua mama, wakati mwingine nikikutazama naanza kujiuliza, wewe ni binadamu wa kawaida kweli? Waga unawaza maumivu ya binadamu wengine? Mama, hizi mali, pesa ulizokuwa nazo sasa hivi zinaweza kubadilika. Pesa ina pande mbili. Leo unaweza kuwa nayo mkononi, kesho ukawa hauna. Huyo unayemdharau leo akaweza kukusaidia. Kwani uliona hilo mamangu? Yaani vituko vinavyofanyika katika hii nyumba kwa sababu yako mama, na sisi tunavivumilia. Ah, mama, vimezidi. Na kama unasubiri mimi niweze kuwapikia chakula mama, naona mkifa njaa. Nadhani kila mtu aangalie katika mifuko yake ya kale. Yaani Jose, unaniletea kiburi, unaniacha nikiwa nimesimama hapa, mimi mama yako naongea na wewe unaondoka. Sasa tutajua katika hii familia ni nani mama katika hii familia na nani ambaye anapanga majukumu ya hapa nyumbani. Kibwaya, ulikuwepo wapi? Na kwa nini umempiga shangazi yako?
Mimi nilikufundisha kuweza kupigana na watu wazima, hata kama mtu amekukosea ndio uweze kumpaka vumbi namna ile. Yaani umemtirinya tirinya shangazi yako mpaka hawezi kufahamika. Eh? We mtoto, unajua utakuja kwenda gerezani wewe. Unakuja kupigana na vitu vingine vibudu. Kwani umempiga? Kiukweli mama, mimi hata sikutaka kumpiga, lakini yeye ndo alinianza. Na kama alinianza mimi, mbona mimi alinipiga akanivuruta huko chini? Eh? Mama anakuja kunilalamikia mimi masuala ya chakula. Mimi ndo nahusika na masuala ya chakula hapa, kununua chakula. Kwani nimemwambia uongo? Aende kwa kaka yake kamwambia kwamba kaka yake mpatie pesa, alafu aje sisi tupike. Kuja kupiga kelele, anampigia nani kelele? Mara niambie sina adabu, mara vitu gani, mara aanze kunivuruta vuruta. Mama, mimi nakwambia tena, ningepata nafasi ningeondoka na ile shingo kabisa. Yaani kibwaya chakula tu ndo mnapigana kiasi hiko. Ningekuja kuvunjana migongo hapa. Eh? Mimi nimemkuta mtu analia kilio cha mbwa koko hapa. Kibwaya, kibwaya mwanangu. Nimeshakwambia hiyo jeuri hebu iache. Na wewe nitakuja kukutandikaga wewe kwa kupigana na watu wazima. Utakuja kuniletea matatizo. Unaona kwenyewe biashara yenyewe unaiona hii ni ya roho mkononi. Na bado na wewe unataka kuniongezea mimi matatizo. Baba yako mwenyewe ameanza matatizo mengine. Eh? Hayajaisha. Haya, shangazi yako sasa. Nimetoa kapesa kangu nimempatia nauli aweze kurudi nyumbani kwake. Afadhali tena umempatia nauli. Maanake nilikuwa nishajipanga. Nilisema nikimkuta hapa kiniokea nyaya na mimi namrukia yani kama paka. Huku nyumbani ni mpaka tuje tubanduane masikio. Eti kwa sababu yeye ni shangazi, asije akafikiri kwamba anaweza kunipanda mimi kichwani. Kila mtu aishi katika maisha yake. Yeye anihusu mimi. Mimi kama nina tabia mbaya, basi wewe mamangu usiniambie kwamba mimi nina tabia mbaya. Nina tabia mbaya gani? Yeye ana watoto wa ajabu mpaka wale watoto wake wa kike wa ajabu ajabu. Yeye mbona mimi sijamwambia na watoto wa ajabu? Kwa nini aje anyoshe mimi kidole? Mimi sipendi kabisa mtu akuniingilia mambo yangu. Mara kuniambia eti nikaolewe sijui vitu gani. Huyu mbona anakuja na vitu vya zamani? Nani kamwambia kwamba kuna pesa inatoka na swala la ndoa? Ndoa mchezo wewe. Hebu tuachane na hilo la shangazi yako wewe mtoto, manake hata nikiongea na wewe hauwezi kumaliza. Na kujua wewe. Mimi pekee ndo ninayekuweza. Lakini hata siku moja usije ukarudia tena kuweza kupigana na mtu mzima. Sasa ndugu yako amenipigia simu, kama unavyomjua Erika, huko anakofanya kazi na hao mabosi. Wanataka mtu wa kuweza kwenda kufanya kazi nyumbani kwa bosi wake, na anasema ni wana pesa za kutosha. Kwa hiyo tafadhali jiandae. Kesho nataka upande basi asubuhi na mapema ukafanye kazi. Angalau na mimi nimepata kazi mama. Nimepata kazi. Yaani Erika katika kitu ambacho amewahi kukifanya kizuri ni hiki cha kunitafutia mimi kazi. Na naomba Mungu nikifika huko iwe kweli kazi ya maana. Nisije nikafika huko alafu ikawa majegeka. Takuja kuokota mtu mmoja akatupwa polisi. Maanake mimi sitaki mchezo mimi. Ndio. Na baada ya kumaliza kujiandaa, nataka kuweza kuzungumza na wewe, tukae kitako kabisa. Nataka tuzungumze. So unaenda kama mwenzako, hamsaidii nyumbani kitu chochote, hamna msaada wowote, na mmetoka eti mnafanya kazi. Hapana. Na kuachia wewe ni msaada wangu mkubwa. Naamini huko unakokwenda na sisi tutanufaika. Sasa nenda kapange vitu vyako, tuje tukae hapa tuongee. Manake kesho unahitajika asubuhi na mapema.
Hebu Maria nyamaza, niambie, umefikafikaje hapa? Na kwa nini umeondoka usiku wa manane? Kwa nini usingesubiri hata mpaka kesho asubuhi?
Alinifukuza nyumbani kwake. Kiukweli alinitoa kama mnyama. Sikuweza kuweza kuendelea kusubiri kwa sababu hata nguo zangu alibeba na kuzitupa nje. Nilimwambia kwamba mimi naumwa na siwezi kufanya kazi. Na ni kweli dada Ramlitha, hapa nilipo najisikia vibaya sana. Leo ni siku ya pili, najitahidi kuweza kufanya kazi lakini napata kizunguzungu. Lakini pia na kichefuchefu. Sasa sijui ni minyoo ya makabichi au ni kitu gani kinachoendelea, sielewi.
Pole sana Maria, lakini pia kwa nini ukwenda hospitali? Si una pesa zako unafanya kazi? Ina maana si alitakiwa kulipa ili uweze kwenda hospitali? Ama ulishachukua pesa zako zote?
Mshahara wa mwezi huu alikataa nao, akasema kwamba hawezi kunipa kwa sababu sijamaliza mwezi. Na ndipo hasira zilipompanda zaidi nilipomdai pesa na kumwambia kwamba nipatie niweze kwenda kutibiwa, alafu baadaye atanikata. Alishikwa na hasira na akaonekana ni mtu tofauti kabisa. Akaniambia kwamba niondoke. Sikuwa na chochote katika mifuko yangu, na ndio maana nimeshindwa kwenda hata nyumbani. Sina hata senti 5. Pesa niliyokuwa napokea nilikuwa natuma nyumbani.
Pole sana Maria. Ukiwa unafanya kazi, sio kwamba pesa zote utume nyumbani. Ni kweli, familia labda inahitaji kuweza kuhudumiwa, lakini unaweza kutuma mshahara mmoja Na mmoja ukaweka kwa faida yako. Najua hata nikikwambia haya kwa sasa hauwezi kunielewa. Sasa ulikuwa unahitaji mimi nikusaidie nini?
Mahali pa kulala usiku huu, niweze kujifikiria namna gani naweza kupata nauli na kuweza kurejea nyumbani. Kama unavyojua nyumbani kwetu ni mbali na nauli ni nyingi. Kwa hiyo silikuwa sijajipanga. Naomba nisaidie tu mahali pa kulala. Nitashukuru dada Ramlitha, wala sitokusumbua.
Sawa, hakuna shida, lakini pia nyumbani kwangu yuko shangazi Sherili. Na hizi taarifa naomba zisitoke nje ya nyumba yangu. Maria, ninakuamini na kupeleka nyumbani kwangu, lakini chonde chonde usije ukatoa taarifa zozote za nyumbani kwangu, hata ikitokea umepatana na mama. Sitaki mtu yeyote aweze kujua mimi nakaa wapi, nakaa na nani. Sihitaji kabisa. Nahitaji maisha yangu ya mimi mwenyewe, private life.
Dada usijali, mimi hata siwezi kurudi. Ninachotaka tu ni kuweza kupata usiku mmoja wa kulala na kisha kuweza kurejea nyumbani kwetu. Hata hivyo nimeshachoka na manyanyaso ya ile nyumba.
Sawa, itatubidi tutembee. Nimepaki gari huko mwanzoni, itatubidi tuifate gari mahali ilipo. Lakini pia kesho asubuhi itakubidi uweze kuamka nikupeleke hospitali ukapate kuangalia unaumwa na nini. Ukishapona unaweza kwenda nyumbani kwenu, hakuna shida, nitakusaidia nauli.
Asante dada Ramlitha, Mwenyezi Mungu akusaidie. Sijui mimi ningefanyaje katika mji huu peke yangu. Baba, natumai mama ameshalala. Nilitaka nikupe siri, acha ukae kwa amani, manake babangu ulivyonyong'onyea kama umepigwa na kimbunga cha kale. Baba, huu mguu uliotoka ulikuwa ni mguu wako. Nimetoka kutafuta kazi kwa sababu yako. Nimeambiwa kesho nikapate kuonana na bosi. Sasa sijui kazi naipata ama la. Kuliko kukaa hapo nje na kuanza kujichungulia namna hiyo, ni bora ukakaa ukaniombea mimi. Baba, nikapata hiyo kazi. Angalau nikawa nakupa nusu ya mshahara.
Hivi Jamila mwanangu, unafikiri kwamba kwa kazi ya duka naweza nikajaza lile duka jingine? Ni bora tu mimi nikauza hilo duka. Kwanza halina faida, linanifanya mimi nazidi kuchanganyikiwa. Kuna pesa ya umeme, kuna pesa ya maji, pesa ya takataka, vitu kibao, na hizo pesa mimi sina kwa sasa. Naona nimuuzie tu mtu, alafu mimi anipatie pesa, nije nitakula kidogo kidogo wakati nikisubiri wakati wangu. Na huyo mama yako wala sitaki hata kumsikiliza kwa sababu ataniumiza akili.
Kwa hiyo baba, unataka kuuza hata hicho kidogo cha familia. Eh? Yaani unataka kula vitu vyako vyote ambavyo ulivyokuwa navyo. Sasa baba, ikitokea nyinyi mmeondoka huku duniani sasa hivi mnaniachaje achaje?
Hivi nikuulize Jamila, kwani wewe ni mtoto mdogo? Jamila, wewe ni mtu mzima. Unaweza kutafuta mume ukaolewa, au ukapata mume ukaolewa ukawa na familia yako. Mume wako atatakiwa aweze kukutengenezea maisha, sio mimi baba yako nikutengenezee maisha. Mimi nilikuwa napambana kwa ajili ya maisha yangu, na hapa nilipofika nimefika mwisho. Sitaki mapambano zaidi. Kwa hiyo mimi usiniulize habari za vya kwangu. Vya kwangu mimi vinabaki kuwa vya kwangu na vya kwenu ni vya kwenu.
Lo, mzee Pembe. Yaani babangu wewe ni mbinafsi, sijapata kuona. Na ndio maana mama anakusumbua. Kumbe nyinyi mnajuana vizuri. Sasa ndo nimeona hakuna kuonewa huruma hapa nyumbani. Ni bora nijipambanie mimi mwenyewe. Yaani baba, mimi najitahidi ili tuweze kubaki na hilo duka, angalau tuwe na hata kitu kimoja cha kuweza kukaa katika familia yetu. Yaani wewe unanijibu tena hivyo. Makubwa haya. Jamila, wacha nijipiganie.
Wachana na duka langu, hilo sio la kwako. Acha kabisa, halikuhusu kwa kitu chochote. Ni vyema ukatafuta vya kwako. Unafikiri hata ukiwa na vya kwako ukila, kuna mtu anayekusumbua? Hakuna mtu ambaye atakayekusumbua. Ni si ni vya kwako. Sasa unapigia mahesabu vitu ambavyo ni vya kwangu. Wewe duka lilikuwa la kwako. Wewe unajua mimi nimepata wapi hilo duka? Hebu sinichanganye bwana, nenda kalale.
Nashangaa binadamu tumekosa utu sana jamani.
Yaani mama, sijui kama kuna usalama. Unajua nilikuta simu ya dada akiwa amenipigia. Nikajaribu kumtumia message, simu yake tena ikawa haipatikani. Na huko anapokaa anasema eti ni mjumba mkubwa. Sasa mjumba mkubwa umeme si huko kila wakati. Labda amekupigia wewe mwanao. Hivi Malimbuko, mnataka mimi nikae chini nianze kuwaza nyinyi mnaendeleaje? Nyinyi ni watoto wadogo. Huyo Maria huko aliko anaweza kupigana vita vyovyote atakavyokutana navyo. Tena ni bora akapambana huko huko mjini, huku mambo yameshakuwa magumu.
Hapa nilikuwa namsubiria Kriki aweze kuleta pombe yake niweze kuiba tena hata dumu moja, kwa sababu wateja wa jana na juzi hawajanilipa, pesa haijakamilika, na Kriki aweze kunipatia pombe. Yaani niumize kichwa kwa jambo hilo na niumize kwa ajili ya Maria. Lakini mama, Maria si huwa anatumaga pesa nyumbani? Yaani akipokea tu mshahara wake wote huwa anakutumia wewe ili uweze kutumia, tusiweze kuhangaika. Yaani mama, tunashindwa kweli kumjali mtu ambaye na yeye anatujali. Unachopenda tu ni pesa zake mama. Nyinyi mmekula pesa zangu ngapi mkiwa watoto? Mmekula pesa zangu shilingi ngapi? Nilishawahi kuwadai? Yaani hivyo vipesa ambavyo wanavyonitumia ndo nikae hapa natetemeka. Natetemekea watu wazima. Malimbuko, wewe pamoja na Maria nilishapambana na nyinyi vya kutosha. Sasa hivi imefika kipindi kila mtu aweze kujisimamia na maisha yake, kama na mimi ninavyopambana na ya kwangu. Ili mradi unakuta chakula unakula, inatosha. Mtatafuta kazi, mtanitunza. Mama, Maria amekuwa akijitoa sana kwa sababu yetu. Na kama amepata matatizo, ina maana sisi ndo wa kuweza kuwa karibu naye, sisi ndo familia yake. Hata kama tulikula pesa yako, lakini si ulikuwa mzazi wetu. Kwani mama, sisi tulisema tuzaliwe katika umasikini? Hivi mama, unajua mimi ningekuwa najua kama nakuja kuzaliwa sehemu ambayo hata wanauza gongo, nisingekubali kuzaliwa. Huo mdomo takataka, wewe hujui kitu gani unachokiongea. Lo, amekufukuza usiku wa manane. Jamani, yule mwanamke ni mtu mbaya, sijapata kuona. Lo, alafu ana watoto. Hivi mtu angewafanyia watoto wake namna ambavyo anavyofanyia watoto wengine, angefurahi kweli? Lonora, Mungu amsaidie tu maisha asije kubadilika, kwa sababu kipigo atakachokipata atapata kipigo cha mbwa koko. Pole Maria, na karibu upumzike. Wakati mwingine mnapotafuta kazi, jaribu kuweza kuuliza huko nako kwenda. Bosi kichefuchefu kama yule huwezi kumvumilia, mwisho atakuja kukuchoma na maji ya moto bure. Bora ulivyoondoka. Ni aheri kutokuwa na chochote, lakini kuwa na amani yako na uhai pia. Kinachoniuma zaidi shangazi, nimejitahidi kufanya kazi ili mradi nisiweze kumuuzi bosi wangu, na kwa miaka yote mitatu ambayo nimekaa naye sikuwahi hata siku moja kuweza kutegea. Lakini lilipokuja swala la ugonjwa wangu, naona mama ameamua kunitupa na kuweza kufikiria kama mimi ni binadamu naweza kuugua pia kama yeye anavyouguaga. Basi bwana, mimi namwachia Mungu, nifanye nini? Ni maskini, sina chochote. Labda nitakuja kulipwa huko baadaye na Mwenyezi Mungu. Lo, mambo mengine mnampaga Mungu tu, kazi ya bure. Kitu ambacho unaweza kukifanya sasa hivi, usisubiri Mungu aweze kuja kukitekeleza. Nisaidie nami nikusaidie. Ndo kazi za kumsaidia Mungu huyo. Tena ulitakiwa umlase ngumi nyingi, umpige hiyo pua mpaka isambaratike, halafu tuone angekufanya kitu gani. Lakini haidhuru, we njoo ukae hapa. Lakini nadhani Ramletha ameshazungumza na wewe. Yuko wapi kwanza? Ameniambia tayari mlishakula, kwa hiyo ameenda kunitafutia chakula, kwa sababu hata nilikuwa sijala bado na njaa inaniuma kwa kweli. Haya, karibu nikuonyeshe sehemu ya kwenda kuoga, uweze kuoga na kusubiri chakula ule, tulale. Tutalala hapa, sisi ndo ndugu zako. Ila huyo bosi wako ipo siku atakutana na kichaa na atamng'oa masikio. Mimi nilipiga kidogo nivunje shingo, huyo atamng'oa masikio.